لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا ومعلمنا محمدا رسول الله، بعث لتوحيد الكلمة ولكلمة التوحيد، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزى الله سيدنا محمدا خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين. أما بعد، أيها السادة الأماجد، فقد مر إمامنا علي بن أبي طالب كرم الله وجهه بجانب القبور، فقال عليه رضوان الله تعالى: يا أهل القبور، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu, siku moja Abul Balagha Abul Hasanain Sayyiduna Ali alipita pembeni mwa makaburi, na unapoliona kaburi huwa kuna mazingatio ndani yake. Kanu kama kuntum, kwa sababu hao waliolala katika makaburi walikuwa kama mlivyo, wasatakunu kama kanu, nanyi mtakuwa kama walivyokuwa wao. Wao walikuwa kama tulivyo sasa, wakikusanyana kama hivi, wakinasihiana, wakiuza, wakinunua, wakighafilika, wakikumbuka, wakistarehe, wakihuzunika, wakilia. Siku moja wakaingizwa makaburini. Sisi nasi tunapita, tunawazuru, tunayaona makaburi. Kanu kama kuntum wasatakunu kama kanu, kama walivyo wao nasi tutakuwa. Ya ahla alqubur, Imam Ali akawaita watu wa makaburini pale, akasema, amani iwe juu yenu enyi watu wa makaburi, enyi mlolala hapa. Hii ni katika mafunzo ya Bwana Mtume. Ukipita makaburini sema assalamu alaikum ya ahla alqubur, na uwatakie rehma, uwatakie shifa, uwatakie dua, uwaambie kwamba nyinyi mmetangulia na sisi tunafuata. Hapo utakuwa unajikumbusha mwenyewe kwa mwenyewe, wewe ni nani na wapi unakwenda na ulipo sasa hivi wapi. Antum salafuna wa nahnu bil athar, nyinyi mmetangulia na sisi tuko nyuma tunakuja. Aliyekufa Mungu amrehemu. Ya ahla alqubur, enyi watu wa makaburini hapa, inna buyutakum sukinat, kika makaburi mnayokuoneni mmekuwa nyumba zenu, na kupeni habari ya kwamba nyumba zenu mlizozijenga mkaacha huko duniani wameshakaa watu wengine. Wa inna amwalakum qusimat, na mali zenu mlizozichuma kaziendea mbio, katoka jasho, kapata shida kwa ajili yake, qusimat, watu wameshagawana huko. Aliyepata sudus, aliyepata nisfu, aliyepata robo, thumun, thuluthan, waliosubiri hao ni maasaba, wote kila mmoja amepata nasib na wameanza kutumia bila ya jasho, na wengine huko wanafurahia, na pengine wengine walikuwa wakikuombea utakufa lini wapate kutumia nao. Inna buyutakum sukinat, majumba yenu yamekaliwa na watu wengine.
Na mtu humaliza miaka 20 hajapata banda la kujenga, 30, na wengine hufa hata nyumba hawana. Wengine hujenga nyumba za kifahari, lakini kabla ya kulala qalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Kaenda mbio katika hii dunia kwa ajili ya kujenga, na si vibaya, kwa sababu baituk jannatuka fi dunya, nyumba yako ndo pepo yako katika dunia. Imamu Malik ibn Anas ni mmoja katika wanachuoni wanaosifika kwamba alikuwa akiishi maisha kama mfalme. Nguo zake alizokuwa akivaa zilikuwa ghali, na alikuwa hakubali ila kuweka taji katika kipaji chake cha uso. Jumba lake lilikuwa limezawadiwa mbali mbali miongoni mwa mazakharif kutoka kwa wafalme mbalimbali, akikubali hadaya zao, akila vizuri, akiishi vyema. Na nyumba yake ameandika katika mlango wake, walaula idh dakhalta jannataka qulta ma sha Allah. Unapoingia katika pepo yako, bustani lako, sema ma sha Allah. Si vibaya kuishi vizuri katika dunia, wala si haramu. Qul man harrama zinata Allah, ni nani aliharamisha mapambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Lakini unapaswa utumie akili yako, utafute mahala pa kupata nini kitu kinaitwa saada, tulivu. Kila mmoja kati yetu anaota wapi atapata utulivu. Najua kuna vijana wengi wanasema nikipata kazi yenye mshahara mkubwa nitapata utulivu katika maisha yangu. Hatimaye anapata kazi yenye mshahara mkubwa, anapata na nyingine yenye mshahara double kuliko aliokuwa nao, na bado utulivu anautafuta haupati. Wengine wanasema la, mimi nikipata villa mafurusha mambo yangu yote yamekwisha, takuwa nimetulia, tasbihi mkononi, kikoi changu, masjid, nyumbani. Anapata villa zaidi ya 5, bado utulivu haupatikani, na kila akipata ndo anazidi kuwa mwovu. Mwingine anasema la, utulivu wangu mimi nahisi nimpate mwanamke aina fulani, nimuoe awe mke wangu, anizalie watoto. Anamuoa, anasema wewe ndo dream wife nilokuota miaka mingi, leo nimekupata. Baada ya muda mchache anajilaumu, anasema mimi nilikuwa na akili kweli kukuoa mwanamke wewe, sijui nilipotea vipi njia. Utulivu hakuupata. Wengine wanasema la, nikipata gari ya kifahari aina kadhaa nitakuwa nimepoa. Hatimaye akikipata alichokiota utulivu haupatikani. Kila mmoja anakimbilia utulivu, kila mmoja au na watafuta hawa duniani, kila mmoja anakwenda mbio, anatafuta kitakachompa furaha na utulivu katika nafsi yake. Lakini tujiulize swali, hal wajadna saada? Je, tumeshapata utulivu na furaha? Hiyo furaha ipo? Kwa kile ulichosema ndo furaha yako kweli? Ulipokipata umepata furaha? Na kama hujapata, kwa nini? Na kama umepata, nataka nikukuhakikishie kwamba la tujadu saadatu lkamila fi hadhihi dunya, hapa ulimwenguni hakupatikani utulivu wala furaha iliyokamilika. Kila furaha unayoijua katika dunia imechanganywa na huzuni na shida na tabu. Kila furaha unayoijua wewe, kama ukishiba ndio furaha yako, huko huko kushiba mara kuna kuletea matatizo, mpaka unakwenda daktari anakuambia bwana, punguza kula. Angalia, bwana mmoja aliwahi kutembea akamwona mtu nyumba yake iko mbele, yeye anagaragara. Akamuuliza, una nini ndugu yangu? Akamwambia, nina siku tatu sijala, kunyanyuka siwezi kwa njaa. Kaenda mbele kidogo akampata mwingine anagaragara kuliko vile, akamuuliza, wewe una nini? Akamwambia, nimeshiba sana, hata kupumua nashindwa. Kusema hii dunia tabu, yule ana njaa anagaragara, huyu ameshiba na bora angekula huku kidogo akamgaia mwenzake. La tujadu saadatu kamila. Kwa kile kile unachokipenda hicho hicho ndo kitakachokusumbua. Kile ulichosema ndo utulivu wako, utaona kinakuhangaisha hicho. Sasa utulivu uko wapi katika dunia? Upo. Ukiutafuta vizuri utaupata. Bila ya kuutafuta vizuri utapata kile unachokifikiria kwamba ndo neema, kumbe huwa nakama kwako. Mwenye kusema alifanya observation akasema, walastu ara saadata jamaa malin walakinna attaqiya huwa saidu, Sioni kwamba dunia inakupa utulivu kwa sababu umeikontroli vizuri kwa kila unachokihitaji ndio ukapata furaha. Lakini kumwogopa Mungu na kumjua Mungu ndio furaha inapatikana pale, kwa sababu pale ndo njia na jisrun ya kukupeleka katika saadatun kamila huko akhira. Kwa nini kuna saadatun kamila dunia na huku ulikuwa ni mapungufu? Ukienda peponi siku zile Allah atatunadia, atatuambia ya ahla aljanna hal raditum, enyi watu wa peponi mmeridhika? Nasema ma lana la narda ya rabbana laqad adkhaltana aljanna bayyadta wujuhana ba'adta bainana wa baina an-nar wa ma lana la narda. Nasema la, inna lakum fiha an tashibbu fala tashikhu abada, ni juu yenu sasa mtakuwa vijana maisha yote, hamui wazee. Furaha inaanza hapa. Hapa unakuwa kijana, inafika wakati mgongo unaanza kupinda, meno yanadondoka, kusikia husikii tena, kuona hapa na pale huoni, unatamani urudi tena katika ujana, unaoma vidole. Furaha yako uliipata kidogo inaanza kupunguka. Waman nu'ammirhu nunakkisu. Lakini huko anasema mtakuwa vijana maisha yenu yote fil janna. Kisha anasemaje? Inna lakum fiha an tasihhu falan tamradu abadan, hapa ndani mtakuwa wazima milele na maisha yenu, afya, hakuna atakayekuwa mgonjwa hata mmoja. Niambie hapa duniani tunavyoishi, wiki mbili tatu mzima, kama Mungu amekujalia huo uzima wako huo huo uko jirani na ugonjwa wako. Kila mmoja hapa kama atatupima daktari, kila mtu ana maradhi yake yana mbalimbali. Wengine tuna maradhi hata hayajulikani majina. Yote ni kwa sababu dunia hakuna ukamilifu wa saada wala furaha. Kule peponi, inna lakum fiha an tasihhu asihaa aqwiyaa daima lan tamradu abadan. Kisha na wanadia tena, wa inna lakum an tunaamu, mtapata neema zote kila siku mnamiminiwa. Falan yaskhata alaykum Allahu abadan, hakuna hata siku Mungu atakunyanyulia hasira wala kukubughudhi, hakuna chochote cha bughdha. Wa inna lakum fiha an tardu, mtaridhika tu, hakuna lolote kinyume na ridha. Hiyo ndo kamilifu wa furaha itakayopatikana huko peponi, lakini baada ya kuitafuta hapa kwa kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ahla alqubur, enyi watu wa makaburini. Amma albuyut qad sukinat, ama kuhusu majumba yenu tayari wameshakuwa occupied na watu wengine. Wa amma alamwalu faqad kusimat, ama mali zenu wameshagawana watu, na wengine hugawana hata hawajakuzika, wengine hupiganiana, familia zikapigana, watu wakakatana mapande kwa sababu ya mali yako uliyoichuma wewe na mwenyewe ukaifanyia ubakhili, hujatoa ukawa unatumia kidogo kidogo, ukitahamaka unakuta nyingi umeiacha kidogo ndo umetumia. Hasara iliyoje! Allah, Mtume anasema yaqulu ibnu adama mali mali, binadamu wanasema hela zangu, mali zangu. Wa hal laka min malika illa ma akalta fa afnaita, wewe una mali wewe isipokuwa ile ulokula ukamaliza, hiyo ndio yako. Au labista fa ablaita, au ulovaa mpaka ikaoza. Au ma tasaddaqta bihi fahuwa inda Allah, au uloitoa akiba huko ndo inakusubiri, hicho ndo cha kwako. Kilichokuwa KCB, Standard Chartered, kilichokuwa zote usihesabu kama za kwako. Sasa hivi wakisema inna lillah, kila mmoja anachukua sehemu yake. Kwa hiyo mpelekee Allah, mpelekee Mwenyezi Mungu mapema katika banki iliyoandikwa katika mlango wake, ma indakum yanfad wa ma inda Allahi baqi, mlichokuwa nacho nyinyi kitamalizika, mnachokipeleka kwa Mungu ndicho kitakachobakia. Siku ilipochinjwa mbuzi katika nyumba ya Bwana Mtume, Bibi Aisha alimgawa sadaka, akabakisha kuraa mguu peke yake, kwa sababu Mtume alikuwa akipenda minofu katika mkono au mguu wa mbuzi, akamwekea.
Bwana Mtume alipokuja akamuuliza, madha baqiya min ash-sha, imebaki nini katika nyama Aisha? Akasema lam yabqa illa qura'uha, hakubakia mbuzi isipokuwa mkono wake mmoja tu, yote amekwisha. Bwana Mtume akasema la, kulluha baqiyatun illa qura'aha, mbuzi mzima ndo alobaki isipokuwa mkono ndo haupo. Falsafa ya Mtume ni nini? Yeye anaambiwa mbuzi mzima hayupo, umebaki mkono. Yeye anasema mbuzi amebaki, mkono ndo haupo, kwa sababu tulichokula sisi ndo hakipo, lakini tutakachokitoa kwa watu ndo kitakachobakia. Peleka kwa Allah, ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baq. Hicho ndo cha kwako, kingine useme changu hichi, cha watoto, cha wajukuu, hicho ndo cha kwako. Basi angalia vizuri, usije ukawa umetumia kidogo kwa ubakhili, ukasema hii naeka 2020 nitafanya kitu fulani, ukapanga mipango ya mbali, ukasahau kama Israel kila siku anakutizama, anakuhesabia, anakutembelea. Usisahau, la tansa almauta fa inna almauta la yansak. Usisahau kifo. Kwani unasahau kifo wakati kifo hakikusahau wewe? Unamsahau asiyekusahau, sio insafu. Moto usisahau, kifo usisahau, akhira usisahau. Kwa nini unasahau hayo yote? Basi fanya bidii ya kupeleka mbele kile ulichokuwa nacho kwa ajili ya Allah, na wala usifanye ubakhili, kwa sababu kila siku wanashuka malaika wawili. Unajua nini jukumu lao malaika hao? Bwana Mtume anasema katika hadithi sahihi, ma min yawmin yusbihu alibadu fihi illa malakani yanzilan, hakuna siku ambayo watu wanapambaukiwa ila wanashuka malaika wawili kila siku, never miss. Hao wakija katika hii dunia, yaqulu ahaduhuma, mmoja wao anasema Allahumma a'ti, Allahumma a'ti munfiqan khalafa, ewe Mwenyezi Mungu, dua ya malaika hii, ewe Mwenyezi Mungu mpe kila mwenye kutoa badala ya alichokitoa. Unawajua malaika? La ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, hawamuasi Mwenyezi Mungu kwa chochote, wanafanya walichotumwa, walichoamrishwa. Sio mimi na wewe. Na dua zetu unaweza kusema yako haifiki hata hapo. Malaika. Yupo bwana mmoja aliambiwa, hebu tupigie fatha. Akasema fatha yangu mimi yenyewe inahitaji fatha nyingine. Basi malaika wao dua zao wanakuombea kila siku. La yasuna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Allahumma, ewe Mola, a'ti munfiqan khalafa, kila mwenye kutoa kwa ajili yako mpe badala ya alichokitoa. Waarabu wanasema anfiq ma fil jayb yatik ma fil ghaib, kilichokuwa mfukoni kitoe, kilichokuwa mbali kitakuja, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hadithi ya Mtume sema anfiq anfiq alaik, hiyo dua ya malaika, dua ya malaika rasmi kwa wenye kutoa mali zao wakatanguliza ajili ya Allah fi sabilillah, kuangalia wasiojiweza. Alafu dua ya pili, malaika wa pili naye anasema Allahumma a'ti mumsikan talafa, ya Rab, kila mwenye kufanya ubakhili juu ya wajibu wako mpe maharibiko katika kile alichokizuia. Maharibiko wanakuwapiza malaika. Wakasema ulama katika kuichambua hadithi hii, talaf inakuja kwa aina mbili, kad yakunu talafun ma'nawiyun wa talafun hissiyun. Mara nyingine maharibiko yanakuja kwa aina mbili, unayahisi, mengine wala huyahisi, yanakuwa maharibiko ya kimaana. Ama ya maharibiko ya kuhisi, mali yako uliyoizuia ukaifanyia ubakhili, ukaona. Maana kuna wengine wakiingia misikitini wanapiga hesabu juu ya misikiti iliyojengwa na wenzao. Hii ndo Masjid Umm Kulsum. Wallahi hasara, ingekuwa mie ningefanya villa mafurusha modern house, nikakodisha kwa hela za kigeni hapa, sijui ingekuwa napata ngapi dollars kwa mwezi. Wamekula hasara wa watu, wewe wamejenga tu, watu wanakuja kuinama na kuinuka, alafu hakuna kodi. Ingekuwa mie hapo Nimeshaukata waya. Unasema huku unasali kwa sababu dunia imekuvamia. Wenzako wanajenga tena, mimi nimepata habari kwamba wamejenga msikiti huu kwa ajili ya mama yao Ummu Kulthum, kwa ajili ya kumpa sadaqatul jariya. Allahu akbar. Wewe unapiga hesabu iwe modern house ambayo utarenti kwa pesa za kigeni upate dunia na dunia na dunia tena. Mpaka lini itakuwa dunia? Ni kiasi gani umemiliki? Pale kaburini huwa unaulizwa, ya abdi, hal jama'ta ad-dunya am ad-dunya jama'atka? Wewe umeikusanya dunia au dunia imekukusanya wewe? Nani alomkusanya mwenzake? Miaka 60 70 umekaa dunia, niambie umefanya nini? Abdi, hal tarakta ad-dunya am ad-dunya tarakatka? Je, wewe na dunia nani alomwacha mwenzake? Wewe umeiacha dunia au dunia imekuacha wewe? Hey, mja wangu, oh, watu walokuacha wakakuleta hapa ndo masahibu zako, ndo rafiki zako, ndo wanao, ndo watu wako. Wako wapi sasa hivi? Wameshakuzika, wameondoka. Rajau watarakuk, wamerudi wamekuacha. Wa fi turabi dafanuk, chini ya mchanga wamekuzika. Walau dhallu ma'aka ma nafauk, walau dhallu ma'aka ma nafa'u, hata wangekaa na wewe umekufa, ingekuwa ni harufu tu imeinikiza kila mahali, usingefanya kitu chochote, bora wakuzike haraka haraka. Walaisa laka illa ana, hakuna sasa aliyebaki na wewe isipokuwa mimi Mola wako. Wa ana alhayyu alladhi la amut, na mimi ndo yule niko hai sifi abadan. Umekuja na nini hapa dunia? Umekuja na nini hapa? Kitu gani ulichokifanya? Zama hizi ambazo Mtume alizitabiri, la yatiyanna zamanun ala nnasi yuhibbuna alkhalqa wa yansawna alkhaliqa, zitakuja zama kwa watu watawapenda viumbe na kumchukia Muumba. Wapenda watu watawasahau kumsahau Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wakati wetu. Kiumbe tunampa sifa za Allah, tunampenda kiumbe kuliko Muumba. Wala yatiyanna zamanun yuhibbuna alkhalqa wa yansawna alkhaliqa, wanapenda viumbe wanamsahau Muumba. Yuhibbuna ad-dunya wa yansawna al-akhirah, watapenda dunia wataisahau akhirah. Yuhibbuna al-qubur, yuhibbuna al-qusur, watapenda majumba. Wayansawna al-qubur, watasahau nyumba zao permanent za makaburi. Yuhibbuna al-mal wayansawna al-hisab, watapenda mali watasahau hisab. Yuhibbuna adh-dhunub wayansawna at-tauba, watapenda maasi, madhambi, watasahau kutubu. Matano kwa matano ndio zama hizi zetu. Sisi tukiona hela sasa hivi tunasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Pesa lisanul hal, si lazima useme kwa mdomo, kwa sababu unaweza ukaacha kitu chochote alichosema Mungu au ukakaidi kwa sababu ya hela. Mtizame yule mtu alomwambia Imam Abi Hanifa, leo nimesahau pesa zangu nimeweka wapi, nime misplace sehemu ya hela nilipoweka, naomba nipe fatwa nifanye nini? Akamwambia nenda kasali rakaa mbili. Akaenda msikitini akasali, yuko katika rakaa ya kwanza anasoma suratul Fatiha, akarukuu. Wakati yuko katika rukuu akakumbuka pesa zake ziko mahali fulani, akavunja sala, akatoka mbio. Akamwambia Imam, asante sana, nimeshatambua wapi pesa zipo. Akamwambia ilikuwaje rakaa ya kwanza tu? Basi na haja kutimiza lengo langu limetimia. Watu wakamfuata Imam, akamwambia ulijuaje kama sala ndo dawa yako? Akasema nilijua kwamba shetani hatomuacha. Shetani hatomuacha kukamilisha sala zake, atamjulisha tu ndani ya sala hela zako ziko wapi, na atakimbia. Sisi hufanya biashara katika sala. Wakati wa sala ndo wakati wa kuchoka, wakati wa sala ndo wakati wa kufikiri. Bajeti wengine huzipanga wakiwa katika tahiyatu, na ndio maana unaona mtu yuko katika sehemu ya kusoma suratul Fatiha, tahiyatul mubarakah, hana habari, sababu sala ni kitu muhimu na yeye ameshaghafilika. Naam, hivyo ndivyo watu walivyo kwa kusahau.
Yuhibbuna alkhalq yansawna alkhaliq. Penda sana viumbe, tapenda dunia, tapenda mali, tapenda kitu chochote kwa ajili ya kuharibu na kuvuruga maisha yenu. Allah, Allah. Ndugu zangu Waislamu, maisha ni mafupi mno. Anakuambia talaf, uovu utakaopata katika mali yako unaowapizwa nao na malaika, hisi wa kuhisia, kama kuungua kwa mali yako, kuibiwa kwa mali yako, kupotea bila kujua mali yako, zote hizo ni talaf maanawi inatokea. Mengine kweli inakuwa mitihani, Mungu tu anataka kukujaribu, lakini mengine ni kutokana na dua ya malaika inayoombwa kila siku. Chombo chako kimezama baharini, nini yako imeharibiki, kila talaf. Na ukiona mambo yanakuwepo hapo, jichunguze vizuri, vipi una deal na kile alichokupa Subhanahu wa Ta'ala. Maana dua ya malaika imekuja kuwaombea mtoaji na mzuiaji, simo mimi katika wazuiaji. Hiyo ndo talafun maanawi, hiyo ndo talafun hisi, unahisi sasa. Mara duka limewaka moto leo, hakuna hata washa kideo, unasingizia umeme. Talafun hisi. Ama talafun maanawi, unasema inawezekana huibiwi wala hakuna kinachoungua, na kila kukicha unakusanya, ukikusanya tena mpaka watu wanakustaajabia kuhusu mulku wa mali uliokuwa nao. Lakinnaka lan tastafida min malika min shay, lakini hupati faida yoyote ya maana katika mali zako, hupati. Una haha tu, bado wewe una mali nyingi na bado unamwangalia mtu mwenye kidogo umdhulumu naye. Hutosheki na kile ulichokuwa nacho, unatafuta na kingine tena kwa njia ya dhulma na balaa mbalimbali. Unaishi mpaka mwisho, unakuta ile mali nyingi haikukupa faida yoyote. Hii inaitwa talafun maanawi. Talaf, dua ya malaika hiyo. Chunga sana ndugu yangu Muislamu kupokea katika upande wa talaf dua hizo. Hakikisha unajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Amma al-amwalu ya ahla al-quburi faqad qusimat, ama mali yenye watu wa makaburini hapa mlizoziacha, watu wameshakwisha kugawana, kama wenyewe mshazitanguliza sahihi. Alionekana mmoja katika watu wema anakufa, akawaambia watu wake, zitoeni mali zangu sadaqa. Kama Mtume alipomuuliza na Aisha, kam baqiya min almali ya Aisha, ngapi zipo katika akaunti yangu hela? Akaambia sab'atu dananir, dinari saba, tasaddaq bihinna qabla an alqa Allah, toa kabla sijakutana na Allah. Akusema namwachia Fatima kadha, namwachia kadha. Na huyu mja mwema akaulizwa, mbona unatoa mali zako na una watoto, unawaachia nini hawa? Anasema in kanu salihina fa inna Allaha yatawalla salihin, ikiwa ni wema Allah atatawala watu wema tu. Hamsomi kisa cha Khidri na Musa walipoondoka wakasema, wa amma aljidaru fakana lighulamaini yatimaini fil madinati wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma salihan fa arada rabbuka an yablugha ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbik wama fa'altuhu an amri. Abuhuma salihan, wema wa baba yao Mungu aliwahifadhia mali yao. Wema tu, wema hauozi. Na mpaka mtume anatumwa akafanye kazi na Khidri anatumwa, na wote ni mitume katika baadhi ya riwaya, ili wakaifanye kazi ya mja mwema. Na ulama tafsiri wanasema wala hakuwa baba wa kwanza, alikuwa baba yao wa saba. Hata ukiwa wa mwisho wema unachungwa. Waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afa khafu alayhim falyattaqullaha waliyaqulu qawlan sadida. Watu kama wanaoogopea watoto wao fukara na dhaya, wamche Mungu tu, Mungu atatawala mambo yao. Ama watu watakaotafuta saada katika material, Allah anasema waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha kadhalika alyawma tunsa. Kama uliupa mgongo ukumbusho wa Allah, Qur'an, dhikri, hadithi za Bwana Mtume, maisha ya Kiislamu, ukajiona huwezi kukamilika ukiwa Muislamu mzuri wa kusali. Unasema kusali na kuinuka na ni mazoezi ya viungo, anasema utapata maisha ya dhiki. Vipi makafiri wana maisha ya dhiki wakati wana enjoy ya Allah? La yaghurrannaka taqallubu alladhina kafaru fil bilad mata'un qalilun thumma ma'wahum jahannam wa bi'sal mihad. Wala usisumbuke kuona mtu leo Europe, kesho Asia, kesho kutwa Afrika, wapi anatesa, hatesi kitu. Mataun qalilun, ni starehe chache kabisa, kesho kutwa qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mauti huja ghafula, wala hayana muhula, mara huwa la haula, ameiaga dunia. Watu walikuwa wakifikiri hatokufa, lakini unapokuwa muhsin, unapokuwa mwema, hata kifo chako watu watalia sana, watu watakukumbuka sana. Bwana mmoja alichukua chupa ya asali, anakwenda kuomba kwa jirani yake. Kufika half lita tu anataka, akamwambia bwana, nipe asali, asali dawa. Aloombwa asali, akaingia ndani, akaja na mtungi mzima wa asali, akamwambia chukua, hiyo ndo haki yako. Akamwambia bwana, vipi, mimi nimekuomba kidogo tu kadri ya chupa nilokuletea, unanipa mtungi mzima? Anamwambia naam, kwa sababu wewe umeomba kwa kadri ya uwezo wako na sisi tumekupa kwa kadri ya uwezo wetu. Uwezo wangu mimi sio kichupa ulichokuja nacho, uwezo wangu mtungi mzima. Yule bwana katika kushangaa akamuuliza, amithluka sayudfan, na maana mfano wa mtu kama wewe siku moja naye atazikwa? Yaani watu kama nyie pia mtakuja kufa, iwe hamupo tena katika hii dunia. Itakuwaje watu wakarimu kama nyie hampo tena, wamebaki mabakhili watupu? Amithluka sayudfan, mfano wako naye atazikwa. Unaona, siku nyingine mtu fulani anapokufa wanalia kweli kweli watu. Unauliza, huyu nani? Mwanawe? Wala si mwanawe, kumbe alikuwa muhisani wake. Mambo yake mengi Mwenyezi Mungu ameyajalia katika mikono ya huyu bwana. Watoto wake wamesomeshwa, maisha yake yamekuwa salisatan, kila kitu chake. Anakufa mtu yule, akilifaa taifa, jamii, watu wote lazima watahuzunika, kwa sababu amezimiliki nyoyo zao. Ahsin ila nnasi tastabid qulubahum fatalama stahsana alihsanu insana, wafanyie watu wema utamiliki nyoyo zao, kwa sababu ihsani humfanya mtu kuwa mtumwa. Ihsani kila unapomkirimu, idha anta akramta alkarima malaktahu wa in akramta allaima tamarrada, ukimkirimu muungwana huwa unamfunga, unampa homework ya kufikiria kulipe nini. Lakini ukimkirimu limbukeni, anasema hawa ndo wajinga wenyewe, wajinga ndo waliwao, lete tule, kwa sababu hajui nini maana ya ihsan wala hajui nini ukarimu. Wallahi, ukiwa muhsin, nyoyo za watu watakubeba katika.